Alikuja kuwa
Ah, Ferooz kipindi hicho show zake nakumbuka. Show zake tunaenda kwenye show za Ferooz boss, ili kusudi yani kwenda kumshangilia, inabidi sasa sisi wasichana wa dukani ndio tuchukuliwe, tuvalishwe, tupendeze kidogo, afu tupelekwe pale kwenye show. Nakwambia danga bosi napiga kelele Billicanas kipindi hicho, sijui Billicanas sijui wapi akiwa anafanya show zake.
Eh bana,
He was good person Ferooz. Yes, ni katika kufanya kazi unajua once katika kupambana katika kufanya kazi na mkiwa mnaishi watu mnatoka sehemu tofauti, kila mmoja ana jinsi ya kuchukulia kitu. Yeye anaweza akaona yuko sawa, lakini kwa upande wangu mimi nikaona hayuko sawa. Sawa sawa, ukiichora 9 hapo, mtu akisimama kwa upande wako huko ataiona ni 6. Mimi kwangu nikiangalia naiona ni 9. Kwa hiyo kila mtu ana uonaji wake wa kitu, lakini all in all he was a very good person. Yeah.
Si ndio? Ah, kipindi unafanya kazi hiyo ya dukani ulikuwa una dream za kuja kuwa msanii?
Vibaya mno.
Ulijaribu kumweleza labda bwana mkubwa, wewe sasa hivi ndo wa moto tena, starehe zishakuwa gharama, tunafanyeje? Ni blessed mama moja.
Kiukweli sijawahi kukaa na Ferooz nikamhadisiaga kipindi hicho, kwa sababu nilikuwa kwanza namuogopa, alikuwa ni bosi.
Ndio.
Afu mimi hii hata kuchangamka unajua ni sasa hivi kidogo ndo kama nimedabuka kidogo, lakini nilikuwaga mimi ni mpole, siwezi kuongea, yani ni mpole, yani ile nikiambiwa tu kwamba ehe, kwa nini umechelewa? I'm sorry, samehe bosi, sitarudia tena. That's it. Kwa hiyo yeah, it is what it is. Lakini sijawahi kukaa na Ferooz kumwambia kwamba natoto kwa msanii. Kama niliwahi basi inawezekana nimesahau, lakini sijawahi, sikumbuki.
Ulikuwa na mcrush kipindi kwa sababu alikuwa star sana.
Hapana, sijawahi kuwa na crush na Ferooz.
Kwa mkweli.
Wallahi wa billahi watallahi. Yaani mimi crush na Ferooz wakati mimi niko hiyo ndo namuona eti ni bosi wangu. Mimi nilikuwa namuona tu ni bosi, yani hivyo, yani bosi na ni bosi wangu wa huyu mwanamke alikuwa anamuelewa sana, anampenda. Bosi wangu mwanamke alikuwa anaitwa Beatrice.
Ndio.
Yeah, alikuwa mtu. Kwa hiyo yani nilikuwa naenda.
Kwa hiyo uliachaje kazi sasa?
Niliacha kazi, alikuwa anilipi mshahara kwa wakati.
Ferooz
Ehe, sasa na sisi tukachukua nguo zake.
ukakimbia.
Tena kuuza.
Eh bana.
Unaona kwamba mlienda kuuza mpate pesa au mlikuwa mnavaa wenyewe?
Eh?
Hizo ng'ombe mlizochukua mlienda.